Ni siku ya tatu ya wiki ya utafiti pamoja na ubunifu Chuo Kikuu cha Dodoma, na leo tumefika hapa kwenye ndaki ya sayansi za ardhi na uhandisi, na hapa niko na Mheshimiwa Rais wa UDOSO Chuo Kikuu cha Dodoma. Yeye ni mwanafunzi kutoka ndaki hii hapa. Niko naye hapa, nitaenda kuongea naye machache kuhusiana na wiki hii ya utafiti pamoja na ubunifu. Yeye kama kiongozi lakini pia mwanafunzi, anahisi maonyesho haya yana umuhimu gani kwa Chuo Kikuu cha Dodoma lakini pia jamii inayotuzunguka, lakini maonyesho haya yana umuhimu gani katika kuchangia katika uchumi endelevu, lakini pia project ambazo ziko hapa kwenye mabanda ninazoziona zina impact gani kwa management ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia jamii inayotuzunguka. Ila pia maonyesho haya yanaenda kuwa inspire vipi wanafunzi, yanaenda kuwa inspire vipi walimu ambao wanasimama nyuma kusapoti bunifu mbalimbali ambazo zipo kupitia tafiti tofauti tofauti ambazo wanazifanya. Mheshimiwa Rais, hongera kwa kuhudhuria maonyesho haya ya utafiti pamoja na ubunifu.
Nashukuru sana, asante sana.
Na hongera pia kwa kuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wanatoka ndaki hii ambao unaona kuna project nyingi na ni nzuri sana. Wewe kama mwanafunzi lakini pia ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa project ambazo umeziona na kwa haya maonyesho ambayo yameanza tangu Jumatatu na yanaendelea, unaona utofauti gani uliopo kwa mwaka huu na miaka ya nyuma iliyopita?
Tofauti ya kwanza ni kwamba kwa miaka iliyopita ilikuwa inachaguliwa ndaki moja ambapo ndipo hii wiki ya utafiti na ubunifu utafanyika.
Yes, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, tunashukuru kwa ushirikiano wenu leo.
Lakini kwa awamu hii kila ndaki imekuwa na nafasi ya kuonesha ina nini kuwaonesha Watanzania au ina nini ambacho kimetengenezwa kutokana na wahadhiri ama wanafunzi.
Tunaomba sasa tukusanyike pamoja, hasa mgeni rasmi, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi na kamati yako, wakuu wa idara,
Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dodoma kama taasisi kubwa ya elimu ya kiserikali inatekeleza kwanza jukumu lake la kwanza, kwa maana kuwa sehemu ya kuisaidia serikali kutoa nafasi kwa maendeleo ya kiteknolojia na sayansi kupitia wanafunzi, kwa sababu ndio rasilimali yao ya kwanza.
wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunaomba tuelekee pembeni kidogo tupate picha ya pamoja ya ukumbusho kwa ajili ya tukio la leo. Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati atatuelekeza wapi tutajipanga kwa ajili ya picha, lakini tunaomba tusogee karibu, tungeomba tusogee karibu hapa mbele, karibu na meza ya mgeni rasmi ili tuweze kupata maelekezo kuhusu picha ya pamoja.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine zimeonyesha faida kubwa sana kwa wahadhiri wenyewe, lakini pia kwa wanafunzi, kwa maana kuna project ambazo zimeandaliwa na wahadhiri wenyewe peke yao, lakini kuna zile ambazo wahadhiri wameshirikiana na wanafunzi, na kuna zingine ambazo wanafunzi peke yao wamekuja na hizo ideas.
Yes, karibuni sana kwa ajili ya picha ya pamoja.
Kwa hiyo imetoa nafasi ya wahadhiri kuzidi kutoa motivation au inspiration kwa wanafunzi wao kwamba bwana, ukizidi kusoma lakini pia ukizidi kuwa na kiu ya utafiti na uvumbuzi, basi kwa namna moja ama nyingine unaweza kuwa sehemu ya kutatua zile changamoto zinazoikabili jamii yetu. Lakini pia wanafunzi wenyewe imetoa motisha, kwa sababu wengi walioshiriki sasa hivi ni mwaka, kwa mfano kwa college ya Koese ni mwaka wa 4 ambao ni finalists.
Yes, kama nilivyosema hapo awali, ndugu zangu, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, my peers and madam, tukutane kwa ajili ya picha ya pamoja.
Kwa hiyo hii pia imetoa chachu kwa continuing student wajiandae kwa ajili ya awamu ijayo. Na kwa taifa kwa ujumla naweza nikazungumzia, kwa sababu hiki ni chuo cha serikali.
Wakati huo majaji wetu wanaendelea kazi ya kukusanya data na kuchakata data ambazo wamezikusanya, na mwisho wa siku watatutangazia kilichojiri kwa wakati huu.
Serikali imewekeza hapa, na kama imewekeza hapa lazima vijana au wanafunzi waoneshe faida ya uwekezaji huo ambao kwa kweli huu wazi kama unavyoona. Kwa mfano kwa college ya Earth Science and Engineering wamebuni huu mradi ambao unatumika kukausha mazao, ambao mradi huu unatumia jua, kwa maana njia ya solar energy, unapata nguvu ya kuendesha mtambo unaokausha mazao, ambapo hii inaenda kusolve tatizo la kwamba Watanzania wengi wanahifadhi mazao kwenye maghala kwa njia zile ambazo tunasema ni traditional, njia za kitamaduni ambazo mwisho siku mazao hayakai muda mrefu, yanaharibika.
Kwa hiyo tukusanyike tupate picha ya pamoja. Wakati huo tutakuwa tunasubiri majaji wetu wakati wanakamilisha mchakato kwa ajili ya kutuambia nini kilichoendelea. Kwa hiyo ndugu wageni waalikwa, ninaomba tusiondoke, tupige picha, na baada ya kupiga picha tubaki kwa ajili ya kusikiliza matokeo. Asante sana.
Kwa hiyo koleji hii imeweza kutengeneza mtambo unaotumia solar energy, kwa maana kwamba unaweza ukawa accessed popote pale, unaweza ukafungwa, ambao unasaidia kukausha mazao. Lakini pia koleji hii haiko nyuma, kwa sababu pia tunatoa wataalamu wa madini na wanaochimba madini. Huko hapa mradi ambao moja kwa moja unatumia maji kidogo kuweza kusafisha swala zima la madini wakati wa kuchakatua madini. Lakini maji hayo pia yanakuwa reused, yanapitia mifumo fulani hapo, baada ya hapo tena yanakuwa reused. Kwa hiyo hii miradi yote, vumbuzi zote hizi zinalenga kumsaidia Mtanzania either moja kwa moja ama indirect kupitia sekta binafsi na za serikali. Naam.
Na actually mimi nimeona kuna mitambo mikubwa na mizuri sana, lakini tukija kuangalia kauli mbiu ya wiki hii ya maonyesho tunaona kwamba ni swala zima la utafiti pamoja na bunifu ambazo zinafanywa ziende zikachangie ile uchumi endelevu.
Twende wajumbe, ndugu wajumbe, tukusanyike kwa ajili ya picha, maana picha yenyewe itapigwa na macho matatu. Picha yenyewe inapigwa na macho matatu, kwa hiyo hauna shida kabisa.
Unahisi hizi project ambazo ziko hapa zinaenda kusapoti vipi pato la taifa, lakini kwa hapa hapa pia Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ujumla?
Baada ya macho matatu utuelekeze wapi na wapi.
Nashukuru sana.
Karibuni sana wajumbe.
Tena bahati nzuri ni sehemu ya field yangu.
Tunapozungumzia haya maendeleo endelevu pamoja tukihusanisha na masuala mazima ya uhandisi, tunamaanisha lazima nchi ijikite kwenye green economy, kwa maana kwamba unafanya production process ambazo ni environmental friendly ili kuweza kulinda mazingira, na hayo ndio maendeleo endelevu, kwa maana yanakidhi mahitaji ya generation ya muda huo na ile ijayo. Na kama umetazama vizuri, ndugu mwandishi wa habari, utaona kwamba karibia tafiti zote zilizofanyika hapa zinatumia nishati ambayo tunasema ni renewable resources. Wanasema nishati jadidifu. Kwa mfano jua, solar energy, kwamba mitambo yetu almost yote inatumia nishati jadidifu, kwa maana renewable energies. Kuna maji hapa, kuna hydropower, lakini pia tuna solar energy. Kwa hiyo kwa chuo chetu kwa namna moja ama nyingine imeweza kufikia hili lengo, naweza kusema kwa 100% kabisa, kwa sababu hata hizi tafiti na vumbuzi zilizofanyika kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zile ambazo ni environmental friendly, lakini pia ambazo zinatoa mwelekeo wa taifa namna gani wa kutumia rasilimali katika namna ambayo hai compromise future generation. Kwa hiyo ni kweli na nitaka nikipongeze chuo changu cha Dodoma kupitia management yake chini ya Profesa Jeremy Kusiluka, kwa maana kwamba moja kwa moja wametoa fursa ambayo inaenda kuakisi kwamba chuo hiki kinafanya vile ambavyo serikali inaagiza. Yes.
Ni nini wito wako kwa wanafunzi wenzio? Mimi kuanzia ndaki, shule kuu pamoja na taasisi kuelekea wiki hii ya tafiti pamoja na ubunifu?
Wito wangu ni kwamba serikali ya wanafunzi UDOSO ilikuwa ni miongoni mwa ahadi zetu kwamba kuzileta hizi fursa, kwa sababu tuliamini wanafunzi wengi wana uvumbuzi na pia wana masuala mazima ya utafiti wako vizuri. Tukajaribu sana na tunashukuru management yetu kwa usikivu wake kukubali hili jambo, na wamelikubali, wamelisambaza college zote na kuruhusu wanafunzi kuonesha walichonacho. Kwa hiyo hii kumbe inatoa picha gani? Kwamba wanafunzi kupitia taaluma ambayo tumeipata hiza ndani ya mwaka wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, unacho kitu cha kuonesha kutokana na taaluma yako, na usisite kukionesha, haijalishi kwako unakiona kidogo ama kikubwa. Njoo, inawezekana ni kidogo kikapata mentorship au ulezi, malezi kutoka kwa watu sahihi, ambapo wakakiendeleza kile jambo na likawa kubwa kwa maslahi mapana ya Tanzania. Kwa wanafunzi wenzangu, zinapotokea fursa kama hizi ambazo moja kwa moja kuna wahadhiri hapa, lakini pia tuna wageni kutoka nje ya chuo chetu, washiriki kwa wingi sana. Ukubwa au udogo wa hiyo tafiti yako, uvumbuzi wako utafahamika baada, lakini tusiogope kujaribu na kuonesha yale ambayo tunayaweza.